Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wenyewe wanatumia sana katika Kiingereza. Kwa mfano, rafiki yako au ndugu yako amefiwa, unataka kumwambia pole kwa msiba. Wazungu wanatumia sana kusema sorry for your loss. Sorry for your loss. Wazungu wanatumia expression hii, maelezo haya, wanasema sorry for your loss. Sorry for your loss maana yake pole kwa msiba. Hii ndio wenyewe wazungu wanatumia sana. Kwa hiyo kusema sorry for your loss maana yake pole kwa msiba. Lakini wakati mwingine wanatumia expression nyingine ya maelezo mengine wanatumia, kwa mfano, upo katika mazungumzo, unataka mshaongea ushaongea, unamwambia kwani kusudio lako ni nini hasa? Sasa ile kusema kusudio lako ni nini au dhumuni lako ni nini hasa, wazungu mara nyingi wanatumia what are you up to? What are you up to? Kwa maana what are you up to, kwamba lengo lako wewe ni nini katika hicho unachozungumza au madhumuni yako hasa ni nini. Kwa hiyo wanatumia what are you up to? What are you up to? Kwa hiyo tumeona mawili jinsi gani wanatumia. Kwa mfano pole kwa msiba na dhumuni lako ni nini, lakini katika mazungumzo hii ni expression ambayo wanatumia sana wenyewe. Kwa mfano umefiwa, tumesema unatumia sorry for your loss. Sorry for your loss, pole kwa msiba. Na kama unafanya mazungumzo na mwenzio, unataka kumuuliza kwani lengo lako ni nini katika hicho unachozungumza, unatakiwa useme what are you up to? What are you up to? Kwa maana lengo lako ni nini? Kwa hiyo ndo atakwambia bwana, mimi lengo langu ni 1, 2, 3, 4, 5. Nadhani utakuwa umeelewa. Hizi ni expression ambazo wenyewe wazungu wanaongea. Naitwa Teacher Mengi. Karibu katika channel yangu ya Elimu Kiganjani YouTube, utaandika Elimu Kiganjani. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike video zangu. Nakupenda sana. Karibu tujifunze wote Kiingereza kwa pamoja. Asante sana.